Usambara Mountain TV, furaha yetu daima.
Mhashamu Baba Askofu, wakurugenzi na mkuu wa kanda, masista, waumini wote na vijana wenzangu, tumsifu Yesu Kristo. Mapendo daima. Basi Mhashamu Baba Askofu, kiukweli hatuna kikubwa sana zaidi ya kusema tunashukuru kwa kuendelea kututia moyo kama vijana, walau kwa kushiriki matukio yetu yote ambayo tunafanya kijimbo na sehemu mbalimbali. Naomba tumpigie makofi mengi sana kwa kufanya. Hayatoshi, naomba tupige makofi mengi sana. Lakini Mhashamu Baba Askofu, pamoja na yote, kwa kadi ambavyo tunakutana na wewe sehemu mbalimbali katika matukio mbalimbali, kitu kikubwa unaelezea ni lazima vijana tuamke, ni lazima vijana sasa wa jimbo la Tanga tuwe na miradi ili tuweze kumtumikia Mungu vizuri. Tukiwa na uchumi tunaweza kuendelea kufanya kazi ya Mungu katika mazingira mazuri. Kwa hiyo basi, kama alivyosema mratibu, tumenuia na tumekusudia mwaka huu 2026 uwe ni mwaka ambao tutaweka alama kama vijana wa jimbo Katoliki la Tanga kwa kuwa na mradi ambao utakuwa ni alama katika kipindi chote kinachokuja. Lakini Mhashamu Baba Askofu, katika namna ya pekee ni washukuru sana makatekista ambao pia walishiriki kongamano hili. Naomba wasimame makatekista tulikopo nao pamoja na waliendelea kutulea na wale tulikuwa tunaishi nao. Naomba tuwapigie makofi. Pia pamoja na yote, ninaomba viongozi wenzangu wa jimbo waje hapa watusalimie tu. Karibuni.
Mapendo. Mheshimiwa Baba Askofu na baba mapadri, watawa na waumini wote. Naitwa Emmanuel Kurwa, katibu wa VIWAWA Jimbo la Tanga. Mapendo. Mkono wa parokia ya Ekaristi Takatifu Lushoto.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Akamkazia macho, akampenda. Asante. Jina langu ni Cecilia Stefano Nangagi, natokea parokia ya Mboni, ni mhazini wa vijana jimbo la Tanga. Asanteni.
Akamkazia macho, akampenda. Kwa majina naitwa Violet Tarisisi Usinziku, nasali kigango cha Majani Mapana, parokia Mtakatifu Anthony wa Padua Chumbageni. Mapendo. Mimi ni katibu msaidizi wa vijana jimbo la Tanga.
Tumsifu Yesu Kristo. Mapendo sana. Basi makamu mwenyekiti ana changamoto za hapa na pale, leo hajafika, lakini basi tupo naye pamoja. Mhashamu Baba Askofu, hawa ni viongozi wenzangu ambao tunafanya kazi na tumekusudia kabisa kufanya jimbo Katoliki la Tanga liwe na vijana wenye kujitambua. Baada ya kusema hayo, Mhashamu Baba Askofu, nikuombe sasa kwa heshima na taadhima, niombe vijana walikuwepo hapa na walikuwa wana michezo. Michezo ni afya, michezo ni kulinda afya, lakini pia michezo inaboresha akili zetu na utimamu wetu. Kwa hiyo tulivyokuwepo hapa tulishiriki michezo mbalimbali, lakini hasa mchezo wa mpira wa miguu, mapendo, mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hiyo Mhashamu Baba Askofu, nitakuomba kwa heshima na taadhima, zawadi hizi tutaomba wagaie wale washindi. Kwa hiyo naomba nikunyanyue Mhashamu Baba Askofu.
Mapendo, mapendo sana. Basi naomba katika timu ya mpira tulikuwa na watu ambao tuliwachukua kama ni sehemu ya ubora, wote walifanya vizuri, lakini naomba nimlete ambaye alikuwa ni mchezaji bora. Huyu alitoka kanda Muheza, anaitwa Edward Steven. Kama yupo tunamwomba mwakilishi wake, mwenyekiti wa kanda hiyo ya Muheza. Pia pamoja na hapo, golikipa bora japokuwa alifungwa lakini aliokoa mikwaju mingi sana kama Diarra vile, anatokea Handeni. Golikipa wa Handeni tunamuomba mwakilishi wa mchezaji bora huyo, golikipa wa Handeni. Mapendo daima. Pia timu zilikuwepo 5 kutoka kila kanda, lakini basi mshindi ni mmoja. Tanga mjini walifungwa, ni aibu kweli. Alafu huko ndo kuna kiti cha baba askofu, lakini haya, Muheza nao walifungwa, Korogwe nao walifungwa, lakini sasa hivi cha kushangaza pia baba Sekija naye amefungwa. Manake Handeni nao pia wamefungwa. Kwa hiyo mshindi amekuwa ni Lushoto. Kapteni au mwenyekiti wa kanda ya Lushoto, kapteni wa Lushoto aje. Lushoto mpo? Makofi mengi jamani, makofi mengi. Asante sana viongozi wa Lushoto. Basi Mhashamu Baba Askofu, pamoja na hilo na umoja wetu wote na wingi wetu wote huu, tukiacha wenyeji hapa Mkata, parokia iliyoleta watu wengi zaidi ni parokia ya Lushoto Ekaristi Takatifu. Kiongozi wa Lushoto aje, wa parokia ya Lushoto wameleta watu wengi zaidi. Hiyo ni parokia ambayo imeleta watu wengi zaidi ukitoa mwenyeji. Mwenyeji katika mashindano anakaaga pembeni kidogo, tunaangalia wale wanaotoka mbali. Kwa Lushoto wamewakilisha vizuri. Lakini Mhashamu Baba Askofu, tunapokutana vijana hivi, kila mmoja ana hobi yake. Kuna kijana mmoja toka haje yeye hajapoa. Kwenye semina amechangamka, kwenye sijui nini amechangamka. Sasa tukasema kiukweli lazima tutiane moyo katika kila kitu. Yeye anuni huyo baba askofu, na utamuona akija hapa. Ni dada mmoja kutoka nadhani sijui ni Lushoto hata Helen, tunamuomba aje. Wacha. Asante. Kiukweli Lushoto safari umekuwa wa moto, tunasema ni fire. Jipigeni makofi Lushoto. Mwisho kabisa, Mhashamu Baba Askofu, katika ushindi wote vijana tunaosherehekea, Tunaamini mshindi wa kwanza katika jimbo letu la Tanga ni wewe mwenyewe. Tumpigie makofi Baba Askofu. Haya yote tunayofanya, nguvu yote tunayofanya, msimamizi mkuu ni wewe Mhashamu Baba Askofu. Ninamwomba mkurugenzi wa vijana jimbo Katoliki la Tanga akupe zawadi, na wewe ni mshindi namba 1. Kwa hiyo tunampa zawadi ya t-shirt yenye nembo ya vijana. Tupige makofi mengi sana. Basi asante sana Baba Askofu, naomba urudi ukakae. Asante sana. Basi mwisho kabisa nipende kusema maandamano yetu ya leo, wakati nyie mnaendelea, sisi tulikuwa na majukumu mengine mtaani katika namna moja au nyingine. Baba Kabosa, Mkata leo imetikisika. Yaani tuliona watu njiani, hata watu waliokaa masokoni wamesema kweli Wakristo wa Katoliki wana umoja. Tujipigie makofi sana. Kwa hiyo nikuombe Baba Kabosa, kama itapendeza, tunaporejea kwenda kula chakula kule, turudi kwa maandamano, hata kama si ya kucheza, ili tuwe kufika kwa pamoja na tuondoke kwa pamoja, ili tusichanguke sana wala kusubiriana sana. Baada ya kusema hayo, niwashukuru vijana wote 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 ambao umefika hapa, vyombo vya habari, UMTV, tunao St. Anthony Media, tunao Radio Maria wako hapa. Tunawashukuru wote kwa ujumla. Huu umoja wetu wote ndio unafanya utukufu wa Mungu unaendelea kuwepo ndani ya jimbo Katoliki la Tanga. Asante sana Mhashamu Baba Askofu, mkuu wa kanda pamoja na wakurugenzi wetu wote. Tumsifu Yesu Kristo. Wanakwaya mpo? Hongereni, mmeupiga mwingi wanakwaya, hongereni sana.
Usambara Mountain TV, furaha yetu daima.